Illa tanfiru, kama hamkutoka, yuadhibukum adhaban alima. Ibn Abbasi anasema hiyo adhaban alima huwa habsul matari anhum, Mungu atawakosesha mvua watu wa taifa hilo wanaokataa kutekeleza amri za Allah. Shafahamu eh? Atawakosesha mvua, na mvua zikikosekana, maana yake katika taifa hilo maisha magumu, kwa sababu mvua, kupitia mvua, jaalna minal mai kulla shay'in hayya, uhai wote unapatikana kwa kupatikana maji. Wayastabdilu qauman ghairakum, alafu Mungu atawaleta watu wengine baada ya kuwaangamiza nyinyi, atawaleta watu wengine ghairakum, msio kuwa nyinyi. Atawaleta Mwenyezi Mungu watu hao ili waje kukamata nafasi zenu. Wao wakiamrishwa wataamrishika, wakikatazwa watakatazika. Tunakwenda pamoja eh? Taib. Anasema hivyo, wayastabdilu qauman ghairakum ay yuhlikukum wayastabdilu qauman akharina khairan minkum yakununa asraa istijabati lirasulihi wa atwa, watakuwa wa mwanzo na wa haraka kuitika wito wa Bwana Mtume, na watakuwa watiifu. Wala tadhuruhu shay'a, na kule kutokutekeleza amri zake Allah hamtamdhuru Mungu chochote, hasara itarudi kwenu wenyewe eh? Sio kama Mungu eti tusiposwali labda Mungu anapata hasara, usipofunga labda Mungu anapata hasara, ukifanya zinaa labda Mungu anapata hasara. Wala hamumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Ai wala tadhuru Allaha shay'a bitathaqulikum anil jihadi, kwa kule kujiweka nyuma na kujifanya wazito msiende katika jihadi. Fa innahu subhanahu ghaniyun anil alamina, kwani yeye Allah subhana kwa ufupi ni mkwasi, ni tajiri, hana uhitaji wa chochote na lolote kwa walimwengu wote. Tunafahamiana? Na hapo ndio penye utofauti wa ufalme wa Allah na ufalme wa wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia, ili awe mfalme ni lazima wawepo wa kutawaliwa. Shafahamu? Na ili ufalme wake uwe na nguvu, maana yake hao wanaowatawala lazima awakamue. Ushafahamu? Wachangie maendeleo ya hiyo nchi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu yeye ghaniyun anil alamina, hahitaji chochote kutoka kwa walimwengu. Mukiswali, mukitii ni faida kwenu wenyewe, mkikataa ni hasara kwenu wenyewe. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la nfisama laha. Ukitii alhamdulillah, ukiamua kwenda zako nenda. Tunakwenda pamoja eh? Sahihi. Imekuja katika Suratu Muhammad. Suratu Muhammad, kauli ya Mwenyezi Mungu, ha antum, nyinyi, ha antum, enyi nyinyi waumini, haulai, nyinyi na kusudia. Mungu anasema tudauna, nyinyi munalinganiwa, munaitwa, litumfiku fi sabilillah, ili mutoe muchangie kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Faminkum man yabkhalu, miongoni mwenu kuna wanaofanya ubakhili, hawataki kutoa. Sasa Mungu anasema waman yabkhalu, yoyote atakayefanya ubakhili, Fa innama yabkhalu an nafsihi, aelewe faida ya ubakhili wake itamrejea yeye mwenyewe. Wallahu lghaniyu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Wa antumul fuqarau, nyinyi ndio wahitaji. Mungu anasema sisi ni wahitaji, ndio wenye wajibu wa kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallau, ikiwa mtapuuza wito wa Allah, yastabdilu qauman ghairakum, Mungu atawabadilisha watu wengine msiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hao atakaowaleta hawatafanana na nyinyi. Usishangae kubadilishwa. Waliishi majini hapa, walipofanya utovu wa adabu Mungu aliwabadilisha, sawa eh? Akawaleta binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wala hashindwi kuleta viumbe wengine anaowaona hao watasimama kuinusuru dini yake. Lakini tusiende kubadilishwa kwa maana ya kuondoka walimwengu wote. Hata wewe ukiwa katika kiti fulani cha kuzunguka, muogope sana Mwenyezi Mungu katika kiti hicho. Kwanza wewe sio wa mwanzo. Ukifanya jeuri usishangae Mungu akakubadilisha akamleta mtu mwingine ambaye atakayekuwa tofauti na wewe. Utafahamu eh? Usifikiri hapo katika kiti mali yako umefika tu. Ulianza siku ya kwanza kuajiriwa, ukapelekwa GSO kwenda kuangaliwa unafaa kuajiriwa au hufai. Umefahamu bwana? Mpaka ukapata ajira, ukawa mtumishi wa kawaida, mpaka Mungu kakuinua akakufikisha pale. Basi usifikiri kama pale umefika kwa nguvu zako, ni Mungu yuko hapo. Usifanye jeuri hapo. Mungu anaweza akakwambia kaa pembeni, akamchomoa mtu mwingine hata anakotokea hajulikani, ukamkuta yuko pale, baadaye ukakaa nyumbani, umentilia fitina, umentilia fitina. Akutilia fitina nani? Umefahamu eh? Tushasema sana jamani, kama watu wakufahamu wanaweza wakafahamu. Hata watu wengine waliwahi kupatikana wanachukua maji kwenye baskeli, Mungu akawapandisha akawafikisha alikotaka, na alipoona sasa wakati wako umemaliza, aliwarejesha. Si ndio Mungu alivyo? Tumefahamiana eh? Ehe, basi usione nafasi uliofika ukawa na kibri. Akija mtu humsikilizi, akija mtu humjali, unamjibu lugha iliyokuwa si sahihi, kwa sababu wewe ndio umefika pale. Ndugu yangu, sio wa mwanzo wewe nafasi hiyo. Tumefahamiana eh? Hiyo nafasi wewe sio wa mwanzo. Ile nafasi ya mwisho kuitajataja inakuwa si vizuri, lakini hata ile nafasi ya mwisho huyo aliyofika yeye sio wa mwanzo. Shafahamu eh? Kuna wengine walifika pale wameondoka. Basi na wewe ikifika siku yako Mwenyezi Mungu atakuondoa hapo. Kuwa mwadilifu. Taib, wayastabdilu qauman ghairakum wala tadhurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya hilo uwezo anao. Tumalizie, illa tansuruhu, kama nyinyi Waislamu waumini hamkumnusuru Nabii Muhammad, hakumtetea Nabii Muhammad, hamkumlinda Nabii Muhammad, si tatizo hilo, mtume wake atabakia kuwa salama. Kwa nini? Faqad nasarahu Allahu, Mungu mwenyewe tayari ameshaonesha hilo kwa kumnusuru mtume wake, ameshamnusuru mtume wake. Faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomuhamisha na kumtoa katika ardhi yake pendwa, ardhi ya Maka, ardhi aliyozaliwa, ardhi aliyokuwa anaipenda, makafiri wakaamua kumtoa.
Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini, akiwa Nabii Muhammad ni wa pili kati ya watu wawili. Idh huma fil ghari, wakati wakiwa pangoni. Mtume Muhammad ni wa pili kati ya watu wawili waliokuwa ndani ya pango. Idh yaqulu li sahibihi, basi bwana Mtume ndio aliyokuwa shujaa kumwambia sahibu yake Abu Bakar. Abu Bakari alijawa na huzuni, anaziona nyayo za makafiri zinapita juu ya ghari Thauri, anasema ya Rasulallah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana ya Rasulallah, kama mmoja wao ataangalia chini ya nyayo zake atatuona ya Rasulallah, na akituona mimi sina tatizo na mimi, tatizo langu wewe ya Rasulallah. Wewe ya Rasulallah ndio wanaokusaka, na mimi sitaki nione wewe unapatwa tabu yoyote katika dunia hii. Ndiyo Mtume anamwambia Abu Bakari, anamwambia nini? La tahazan Abu Bakar, acha huzuni, usiwe na wasiwasi. Kwa nini? Lianna Allaha maana. Hiyo inna iko katika maana ya lamu taalili. Kwa nini nisiwe na huzuni ya Rasulallah? Anamwambia lianna Allaha maana, hapa tuko pamoja na Allah, anatuona, atatulinda. Wakati Musa anaambiwa nenda kwa Firauni, Musa akazungumza, ya Rabbi, mie nina kesi kwa Firauni, naogopa Firauni atakuja kuchukua hatua kwangu. Akawambia nendeni, wa ana maakuma, mimi niko pamoja na nyinyi, ara wa asmaa wa ara, mimi ninasikia Firauni atasema nini na ninaona Firauni atafanya nini, nendeni. Anaambiwa Nabii Allahi Musa. Na hapa Nabii Muhammad anamwambia Abu Bakar, Abu Bakar, la tahzan, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Umaia wa kiilmu, Mungu yuko na bwana mtume pale na Abu Bakari, umaia wa kiilmu. Yupo Mwenyezi Mungu anawajua, yupo Mwenyezi Mungu anawaona, yupo Mwenyezi Mungu atawalinda. Kwa hivyo Abu Bakari anaambiwa ondoa wasiwasi. Kwa hivyo kama nyinyi hamkutaka kumnusuru Nabii Muhammad, wala msidhani Nabii Muhammad atafikwa na tatizo lolote, atanusuriwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na ukweli huo kaudhihirisha siku ya kutolewa bwana mtume katika ardhi ya Maka. Makafiri wamefanya kila waliloweza, mtume yuko katika ghar Thauri. Ukienda katika ziarati kule Maka unapelekwa ghari Thaur ambapo mtume alijificha. Lakini baada ya kuondoka pale bwana mtume yuko njiani. Alafu tizama miujiza ya Mwenyezi Mungu, huu msafara wenyewe ulikuwa unaongozwa na kafiri. Umefahamu? Huo msafara wenyewe wa bwana mtume Abubakari na bwana mtume ulikuwa unaongozwa na nani? Kafiri ndo alokodiwa aongoze njia, kwa sababu wao njia walikuwa hawaijui, lakini wanaenda zao kufika majangwani huko. Suraka akapata tangazo, watu wa Maka wametoa ofa, atakayemkamata Muhammad akamleta kwa Makuraishi akiwa hai au japo kichwa, zawadi yake ngamia 100. Suraka akasema umaskini bye bye. Umefahamu eh? Umaskini tena bye bye. Akamuona bwana mtume akaamua kumfata mtume, na yeye akajua Suraka ananifuata mimi. Fabtahala ila Allahi wadaahu, akajitupa mwenye bwana mtume kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mkorofi Suraka anakuja huyo, naomba ulinzi wako, ni hifadhi na Suraka. Sira inatwambia fasakhati qawaimu ya abubihi fil ardi salbati alqawiya, pale pale ardhi ilipasuka, alafu miguu ya farasi wa Suraka ikaganda, ikanasa ardhi ikajibana tena. Fasaalahu lamana, akamwambia basi ya Rasulallah, naamini wewe ni mtume wa Allah, Akaambia basi we nenda zako, lakini usende ukawaambia watu kwamba mimi nimemuona Muhammad. Suraka akenda zake, anarudi Maka, anawaambia sikilizeni nyewe wapumbavu, na kwambieni Muhammad ni mtume wa kweli. Na wao wakamwambia kumbe we Suraka mpumbavu zaidi. Kwa sababu gani? Ulikuwa hujui kama Muhammad mtume wa kweli? Sie tunajua, lakini kwa nini iwe kwa Bani Hashim? Hasadi hiyo eh? Hiyo sasa hasadi. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, alisema Bwana Mtume kumwambia sahibu yake. Ni mahala pa historia, ni mahala patukufu sana, mahala ambapo Bwana Mtume sallama alikuwa na sahaba wake mmoja tu, naye ni Abu Bakari ni Siddiqi radhiyallahu anhu. Hapa na Mungu anamwita sahibahu, idh yaqulu li sahibihi, rafiki yake, mwenzake, sahibu yake nani? Abu Bakar, la tahzan inna Allaha maana. Angalia maneno inna Allaha maana, hakusema inna Allaha mai, Mungu yuko pamoja na mimi, hakusema hivyo. Ina maana pia Mwenyezi Mungu yuko radhi na Abu Bakar. Ndio maana Bwana Mtume anasema inna Allaha maana. Allahu akbar, maneno matamu kabisa hayo. Yuko pamoja na sisi. Anasema fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake alaihi, kwa mtume wake Muhammad, wa ayyadahu, alafu akamsapoti, akamuunga nguvu, akampa ulinzi bijunudin. Mungu alipeleka jeshi pale katika pango, lam tarauha, hamkuliona nini? Jeshi la aina gani lilikuja pale? Jeshi la ardhini lilikuja, jeshi la angani lilikuja, jeshi la nyuki lilikuja, jeshi la wanyama, lam tarauha. Lakini Mungu mwenyewe anasema pale lilikuja jeshi. Shafahamu? Tayib, faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin, akamsapoti kwa kumpelekea jeshi lam tarauha, ambalo nyinyi hamkuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufula, neno la makafiri likashindwa, ukafiri ukashindwa. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, ay jaala kalimata shirki safilatan daniatan haqiratan adhalla biha shirka wal mushrikin. Kwa kushindwa pale makafiri aliudhalilisha ushirikina na washirikina Mwenyezi Mungu Subhana. Wa kalimatallahi au wa kalimatu wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Mwenyezi Mungu kutokea pale likazidi kupata ushindi. Kalimatullah hiya al-ulya, neno la la ilaha illa Allah lazima litawale katika dunia. Mahala popote penye la ilaha illa Allah haistahiki la ilaha illa Allah kutawaliwa. Sawa. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, ay wa kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, neno hilo hiya alghalibatu dhahira, ndio neno lenye kushinda. Aazza Allahu biha almuslimin, Mwenyezi Mungu amewapa heshima Waislamu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni neno kubwa hilo. Na wewe ukiwa na shida, amka usiku, swali rakaa mbili, mwite ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ukiweza 1000, 3000, 5000, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, nimekuita shida yangu kwako, mke wangu naona ananiendea kinyume, mume wangu naona ananiendea kinyume, ofisini kwangu naona nikenda na wakuta mezani njiwa.
Siwajui njiwa wale wanapenya wapi, lakini kifika ofisini na wakuta njiwa. Wewe ya Allah unawajua wale njiwa au kunguru au ndege gani, na kwa nini wanakuja? Ya Allah, dumisha fanya hivyo kwa muda wa siku 7, dumisha fanya hivyo siku 11, dumisha fanya hivyo siku 21. Wallahi, kama utasimama katika haki na kweli, utayaona matokeo yake, alafu utaniletea kuku wa kutafuna. Umefahamu? Wallahu azizun hakimu. Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, ni mwenye kushinda. Allahumma ya aziz, Allahumma ya hakim, a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyusha al-muslimin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.